Hiyo ndo sentensi ambayo ilikuwa inahitajika kusikika kwa mashabiki wa Simba wote, na hapo ndio sehemu ambapo wanaungana wote kwa pamoja kwamba timu yao imeingia kwenye group stage. Yaani hiyo ndo kauli pekee ambayo wanaungana, lakini ukienda mbali na hapo, nadhani wao wenyewe pia ndani yao watakuwa wamegawanyika. Yaani ukienda mbali na hiyo sentensi ya kwamba timu iko group stage, ukienda tofauti yoyote tu na hiyo kauli au na hiyo sentensi, ndani yake lazima upate mgawanyiko. Nikimaanisha kwamba ukitaka kuangalia namna walivyopita pita kwenda kwenye group stage na nini cha wao kutarajia kwenye group stage, hapo ndo mgawanyiko unapotokea, kwamba lazima watakuwepo watu ambao watakuwa wanazungumzia namna ambavyo timu yao imequalify na matarajio yao, lazima kutakuwa na mgawanyiko. To be honest, hiyo ni kwa sababu ya performance ambayo wao wanaendelea kuiona kutoka kwa timu yao, na nadhani ROBETINHO anaona mpira tofauti na watu wengi sana. Yaani kwa namna ambavyo yeye anauona mpira ni tofauti na watu wengi sana, na namna ambavyo yeye anaielezea timu yake ni tofauti na watu wengi sana wanavyoona.
Ndio.
Na sitaki kuamini hao wengi wanaotofautiana naye wote hawajui mpira. Hiyo ndio kitu ambayo mimi sitaki kuamini. Lakini to be honest, ye mwenyewe chini ya nafsi yake ROBETINHO atakuwa anajua kwamba kinachoshikilia uhai wake ndani ya klabu ni kitu kidogo sana. Kama kusingekuwa na hili bao la kujifunga leo na story ingekuwa tofauti ya Simba kutokwenda makundi, nadhani wiki hii inayofuata tungesikia taarifa tofauti kumhusu kocha.
Angekuwa ananyolewa.
Possibly, yani possibly kabisa, kwa sababu moja kati ya lengo kubwa la klabu kuelekea kwenye msimu tayari limeondoka. Sawa?
Ndio.
Na hawawezi kukaa kumsubiria yeye Mei mwakani anavuna nini. Unanielewa mpaka hapo? Kwa sababu moja kati ya malengo makubwa ya club ni kufika nusu fainali ya klabu bingwa.
Ndio.
Sasa hata makundi hatujaenda. Tayari hilo ni moja kati ya lengo kubwa la klabu imeshaliangusha. Tunataka tukusubiri mpaka Mei mwakani kuona utavuna nini, what if usipovuna ambacho nakitarajia. Kwa kama Simba angekuwa ametoka hapa next week tungesikia taarifa zingine kuhusiana na kocha, au pressure ingekuwa ni kubwa zaidi, pengine angekuwa anasubiriwa adondoshe alama yoyote tena katika michezo ya ligi inayofuata, kwa sababu michezo ya ligi inayofuata pia ni michezo ambayo anaenda away, anaenda kwa Prison, anaenda kwa Geita, yote ni michezo migumu hiyo ambayo anaendea.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lile goli ambalo amelipata la kujifunga lina maana kubwa sana. Lina maana kubwa sana, na muda mwingine msimu huo unaokolewa kwa kitu kama kile. Kwa maana ya kwamba from here unaweza kukuta Simba ikabadilika totally kwenye group stage, kila kitu kikawa tofauti.
Tofauti kabisa.
Yes, tofauti na huko jinsi walivyotoka. Muda mwingine msimu waga unaokolewa na moment kama ile tu. Umeelewa? Ulikuwa unamsikia kocha wa Power Dynamos anachokiongea. Of course wao wataumia na itawauma sana kwa namna ambayo wamepoteza. Lakini kama wangekuja hapa wakawa wamepigwa 3 2, yani wamefungwa clean, nadhani isinge sawa, wangekuwa disappointed kutolewa, lakini sio kwa namna hii ambayo wako disappointed sasa hivi, kwa sababu kilichowatoa hapa sasa hivi ni kanuni.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Alafu licha ya kwamba ni kanuni tu ndio iliyowatoa, goli lenyewe ambalo linaenda kuwatoa kikanuni ni la wao wenyewe kujifunga, sio kwamba ni wale wamefungwa goli walifunguliwa wakafanya nini, sio kama wanaeleweka.
La wao kujifunga.
Kuna makosa ambayo wao walikuwa wanafanya kwenye maeneo ya kudefend, lakini kuna nyakati ambazo walikuwa wanapata moments za kuishambulia Simba akawa hawaishambulii ipasavyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambayo second half walianza kuokoa kuliko kujilinda. Si unaelewa? Kuokoa, nikisema kuokoa maana yake ni kwamba unaupiga mpira popote, yani tunasema anywhere will do. Yani unauondosha mpira tu kwenye hatari bila kuchukua.